Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Yes Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Alfa na Omega, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe ninakutukuza, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Alfa na Omega, ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya. Ni wewe harabuni yangu, ni wewe, ni wewe Bwana. Hey. Ni wewe ninashuka kwako, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe mwalimu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe kimbilio langu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe. Mwadhimishe Bwana. Bwana tunakutukuza, Bwana tunakubariki, Bwana tunakurudishia heshima. Adhama ni ya kwako, mamlaka ni ya kwako, enzi ni ya kwako. Umejitwalia utukufu kwa ajili ya wema wako. Mbingu ni kiti chako cha enzi na dunia ni mahali pa miguu yako. Hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Tunapomoka mbele zako kwa akili zetu, kwa nafsi zetu, kwa miili yetu, kwa roho zetu. Bwana pokea utukufu, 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 Bwana upokea utukufu. Tunakuadhimisha peke yako, tunakuadhimisha peke yako, tunakuadhimisha peke yako na malaika walioko hapa, tunakuadhimisha peke yako, tunakuadhimisha peke yako, tunakuadhimisha peke yako, tunakuadhimisha peke yako. Ni nani wa kufanana na wewe? Ni nani wa kufanana na wewe? Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Hakuna, hakuna. Duniani hayupo, mbinguni hayupo, kuzimu hayupo. Hakuna wa kufanana na wewe.
Pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana. Kuzimu kunajua wewe ni Bwana, mbinguni kunajua wewe ni Bwana, dunia inajua wewe ni Bwana. Hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe, hakuna e Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mzee wa siku, wewe ni Elohim, wewe ni Elishadai, wewe ni bendera ya ushindi wetu, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Shama. Hakuna kama wewe, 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 mwenye wingi wa fadhili, mwenye wingi wa rehema, hakuna kama wewe, unayekumbuka rehema yako katikati ya ghadhabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe mpole sana, wewe mwenye hekima yote, wewe ndiyo hekima yetu, wewe mpole sana, wewe mpole sana, wewe una upendo sana. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Tunakuadhimisha katika uhalisia wetu, tunakuadhimisha katika nguvu uliotupa, tunakuadhimisha peke yako. Hakuna kama wewe Bwana, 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 hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Bwana. Nakupenda, ninakupenda, ninakupenda, hey Yesu, ninakupenda, ninakupenda, nakupenda, hey Yesu, ninakupenda, nakupenda, ninakupenda, nakupenda, hey Yesu, ninakupenda, nakupenda, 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 hey Yesu, ninakupenda, nakupenda, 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 hey Yesu, mwaminifu, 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 hey Yesu, takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu, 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 hey Yesu, takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu, hey Yesu. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ukiona Yesu anaendelea kukuhudumia, unasikia ndani kububujika, achilia tu, acha tu iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo ametupatia. Yeye anayejua mwisho tangu mwanzo alijua siku hii ya leo itakuwepo, na sisi tutasimama hapa, tukikaa hapa, tukila na kunywa kwenye miguu yake. Katika neema ambayo tunapaswa kumshukuru Mungu daima ni neema ya uwepo wa Mungu. Hakuna jambo la maana kama uwepo wa Mungu. Heri niwe bawabu kwenye nyumba yake Kuliko kuondoka uweponi mwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ondoa uwekezaji wa akili yako mahali kwingine kokote, urejeshe hapa, kwa sababu moyo wako uliko ndipo ambapo pia hazina yako ilipo. Kwa namna ya pekee sana nimshukuru mchungaji kwa jinsi ambavyo pamoja na kutokuwepo kwa nyakati ambazo tulianza semina, nilipata salamu zake za ukaribisho. Mchungaji, nakushukuru sana. Hapo rohoni ulipo Mungu amepataka sana. Na wote ambao tumekuwepo tangu mwanzo na hata sasa tunahitimisha semina yetu, bila shaka Mungu amekupatia kile ambacho alikusudia. Mmoja atufungulie Mwanzo sura 39 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mwanzo 39 5 mpaka 7, na mwingine atufungulie Luka 12 40 mpaka 48. Luka sura ya 12 mstari wa 40 mpaka 48, na mwingine atatusomea Waefeso sura ya 3 mstari wa 2, na mwingine atatusomea Wakolosai 1:25. Kitabu cha Wakolosai 1:25.
Ikawa tokea wakati alipomweka
Ikawa tokea wakati alipomweka Yusufu, alipofanywa tu msimamizi
awe msimamizi juu ya nyumba yake
juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo,
na vyote vilivyomo, Bwana akambariki
Bwana akambariki. Yaani baada ya kupewa tu vile vitu, kuwekwa tu msimamizi, Bwana akaanza kuibariki ile nyumba.
nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Akaanza kuibariki nyumba ya yule Misri. Sio kwa sababu nyingine, kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Malizia.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote. Maana yake kama alikuwa na mifugo ilijiongeza, kama alikuwa na mashamba yalijiongeza, kama alikuwa na watoto waliongezeka, kama alikuwa anafanya biashara iliongezeka. Juu ya vyote, sio baadhi, vyote. Lakini ni kwa sababu ya nani? Ya Yusufu.
na katika shamba.
Kwa sita,
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu,
akayaacha yote. Tafsiri yake ni kwamba alipogundua kwamba huyu bwana Yusufu amekuja ana kitu cha pekee, ana kitu cha ziada katika usimamizi wa haya ambayo nimemwachia, hizi mali zangu ambazo nimempatia kwa huu muda mfupi, mbona naona vitu vinamea vinaongezeka. Akasema hapa ndo kuna sehemu pa kupigia goli jingine hapa, wacha nimwachie vitu vyote sasa kwenye mikono yake.
wala hakujua habari ya kitu chochote
Hakutaka kujishughulisha na habari ya kitu gani kimeendelea. Umefungua M-Pesa, Tigo Pesa, kuna mtu amemwachia pale afanye kazi. Ile hali ya kumwachia pale, hata kufuatilia daftari imeingia shingapi ufuatilii. Wewe unachojua ni kwamba mwisho wa siku una faida. Kwa nini? Kwa sababu umemweka mtu ambaye mbingu zinamtazama, amesimama kama wakili mwaminifu, ambaye akisimama kwenye hilo eneo vitu vinajiendesha vyenyewe. Malizia.
ila hicho chakula alichokula tu.
Kwa hiyo alizingatia chakula. Unajua kwa nini chakula? Alikuwa anataka kuhakikisha kwamba Yusufu yuko hai. Lengo la kuhakikisha kwamba anashughulikia chakula, maana yake asibugudhiwe kwenye namna yoyote ya kuondoa uhai wake, ili yeye aendelee kunufaika na baraka ambazo zinatokana na uwepo wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Luka 12:40 mpaka 48. Petro ndiko ambapo kanisa limejengwa, sio? Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Hii methali ambayo Yesu unaisema ni ya sisi tu au unaisema kwa ajili ya wote? Yesu anatoa majibu yanayoonyesha kwamba nguvu ya uaminifu ndiyo inaweza ikakufanya, ikakuqualify, ikakupeleka hatua nyingine ya kufanikiwa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Anaitwa wakili. Wewe ambaye unaitwa kuwa ni msimamizi, ukipewa mali ya kusimamia sasa hivi, halafu bwana wako akaondoka. Tumeona kwenye habari ya kwanza yule Misri anamkabidhi mali zake Yusufu, alafu anasema anaondoka kiasi ambacho hataki kukumbuka kitu gani kinaendelea. Hapa Yesu anasema kama wewe ukiwa ni wakili ukakabidhiwa mali pamoja na watu ambao unawatunza kwenye hiyo mali, kwenye huo mchakato, alafu bwana wako akawa ameondoka, usijue siku gani anakuja, lakini atakapokuwa anaendelea kusimamia hizo mali akagundua bwana wake pengine yuko mbali haji sasa hivi, ndani yake ikaingia tamaa ambayo Yusufu huko ameishinda. Kitendo cha kuanza kutaka kutumia zile mali kwa sababu unajua bwana wako yuko mbali, muda wowote bwana wako anaweza akafanyaje? Akaja. Na akija, kinachotokea anakuja kukatakata wewe vipande. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waliokuwa kwenye semina niliwaambia, unaweza ukawa unamuomba Mungu kwa bidii kubwa sana, ukipeleka mahitaji yako, ukikemea na mapepo, ukikemea na majini, ukikemea na wachawi, ukikemea na nguvu zote za giza, kumbe adui wa kwanza wa Mungu kwenye maombi yako ni wewe mwenyewe. Why? Mungu huwa hashughuliki na watu ambao wameyakimbia mapenzi yake. Yona alikiona cha moto. Mungu anamwambia nenda kahubiri injili, anakimbilia eneo jingine. Sasa huko kama unataka kwenda huko uende uone kama utaweza kufanikiwa unataka kwenda kukifanya. Kaingia kwenye maji, kapanda na wavuvi, akasema kuna mtu mmoja amekuja humu ndani, ndio maana bahari imefanyaje? Imechafuka. Wakapiga kura wakamtosa. Kutosa wakaingizwa kwenye tumbo la samaki. Ni mpaka alipoanza kurudi kwenye kukubaliana na kile ambacho Mungu amekisema, ndio Mungu anampa nafasi nyingine ya samaki kumtapika. Ukishawekwa kuwa wakili ndani ya kanisa, maana yake kuna kazi ambayo Mungu amekuamini kwamba unaweza kuifanya. Kama amekuamini kuweza kuifanya, anasubiria hesabu ya mwisho. Anachotafuta ni nini? Ni uaminifu wako kwenye kazi ambayo amekupatia. Biblia inazungumza kwa mfano ambao Yesu anazungumza na Petro. Anazungumza kama amekupatia hiyo kazi, alafu ukaanza kuona kama vile kuna namna ambavyo bwana harusi anachelewa. Huyu Yesu ambaye ametuahidi kwamba kuna siku atarudi, huyu Yesu ambaye anakuja kwenye siku anakuja kutunyakua, mbona kama anachelewa? Acha niendelee na shughuli zangu hizi za kanisa, niachane nazo. Itafikia kipindi ambapo utaanza kuwatweza na kuwatweka mizigo wale ambao ulipewa kuwa wasimamie. Ikifikia hatua hiyo ya kuanza kuwatesa hao watu, muda huo huo Yesu anashuka. Sasa sikiliza, kushuka kwa Yesu sio lazima iwe siku ya kunyakuliwa. Kushuka kwa Yesu kunakuja wakati ambapo wewe unafikiria kwamba mambo yangu yanakwenda. Yesu anasema haviendi hivyo. Ulikuwa unatakiwa ufanye biashara hii. Kila unaenda kufungua hapa biashara inagoma. Ukifungua hapa inakauka. Ukifungua hiki inakauka. Sema inawezekana biashara mimi hainifai. Acha nirudi kwenye kilimo. Unaenda kutafuta mashamba unapanda. Ukipanda mwaka huo ndio mvua zinakuwa nyingi, mazao yako yanaungua. Unakimbia nini? Umekimbia kazi ya uwakili hapa. Kuna sehemu umeiacha ambayo Bwana alikuwa anataka aongeze hatua zako. Wakati unazipambanua hatua zako mbele zake, yeye akuongezea ambayo yeye yamekuzunguka. Biblia inasemaje? Mwanangu, ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kanisa lipo kwenye nguvu ya kiroho. Kama roho yako itakuwa imefanikiwa ndani ya kanisa ambalo Bwana amekupatia, tafsiri yake Bwana atakuongeza yeye mwenyewe automatically. Muda wangu ni mdogo mwenzenu. Yaani nikienda hivi nikikae, sasa biashara nitafanya saa ngapi? Hata hujui aliyekupa biashara. Haumjui. Okay, ni nani alikuwa na uwezo wa kuamua au kutokuamua kuzaliwa kati yetu? Yaani ulipanga kwamba sasa hivi mimi acha nizaliwe, au sasa hizi ngoja ngoja kwanza, ngoja nitazaliwa baadaye baadaye. Nani? Ni nani kati yetu? Kila mtu ameletwa kwa majira ambayo Mungu amekusudia awepo. Kwa hiyo sasa ungekuwa haupo, si ndio? Si ndio? Au ungebishana bishana ungekuwepo? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie hiki kitu. Uwepo wako hauna faida yoyote kama haumpi Mungu utukufu. Uwepo wako hauna faida yoyote wala maana yoyote kama haumpi Mungu utukufu. Kuwekwa kuwa wakili maana yake ni kwamba watu wakikutazama waisome barua iliyo njema. Wakiisoma barua iliyo njema, wewe ugeuke kuwa chumvi iweze kuleta ladha ndani ya sehemu ambayo umepewa. Tunaposema sehemu uliyopewa, hatuzungumzie eneo husika, tunazungumzia namna gani ambavyo utatengeneza matunda ndani ya Kristo Yesu. Haijalishi kuna sehemu unafanya biashara, unatakiwa kwenye eneo la biashara watu wakikuangalia wanasema huyu ni wa Yesu huyu. Unafanya kazi zako sio za ualimu, ukiwa darasani watoto wanasema tukijisikia tabu lazima niende kwa mwalimu fulani akaniombee. Mimi wakati nafundisha Tabora Girls, watoto walikuwa wananiita mlokole mwanajeshi. Na ilianza siku moja, alipita binti moja. Ofisi zetu zilivyokuwa zimekaa wakati huo nafanya kazi ya ualimu, zilikuwa unaona kama hii madhabahu jinsi ilivyo, imetengenezwa partitions. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na kijiofisi chake hapa. Lakini hapa mbele kunakuwa kuna corridor unaweza kupita. Kwa alipita binti moja akiwa ametengeneza vitu vyake anataka kuvifanya kwenye ile ofisi. Kwa hiyo alipopita kwenye sehemu yangu hivi, akapiga kelele akaanguka, mapepo yakawa yamelipuka. Sasa unajua huwa yanajieleza, mengine huwa hayasemi ukweli kwa sababu shetani hajawahi kuwa mkweli. Oh, tumeagizwa tuje tumuue mwalimu fulani. Hawanitaji mimi. Sema okay. Yaani swala la msingi sio ulikuwa unataka kumuua nani. Swala la msingi ni kwamba huyu mtoto tu awe delivered. Kwa kwanza mwanajeshi, kwa sababu wakikosea adhabu zake zilikuwa ni nzito. Kwa hiyo wakawa kama hawanielewi. Huyu mwalimu tukianza kuingia kwenye masuala ya rohoni tunakuwa rafiki yetu kabisa. Tukikosea kama wakati wa kuadhibu anatuadhibu kweli kweli. Kwa hiyo kama inawasumbua, yani huyu yukoje yukoje. Bwana asifiwe. Sizungumzii sifa ya kuadhibu. Na hii wasaidie wazazi wote. Watoto hawapaswi kuadhibiwa, watoto wanapaswa kuonywa. Bwana humrudi ampendaye. Anaposema humrudi, maana yake sio kwamba anakuadhibu. Adhabu anastahili yule ambaye hastahili kuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema adhabu na kuonya ni vitu viwili tofauti. Kuadhibu maana yake ni kumwekea mtu kidonda cha nafsi, akili na mwili kwa sababu ya kosa alilolifanya. Kuonya maana yake ni kumfanya mtu asirudie alichokosea kwenye namna ya kumfanya ili utengeneze kumbukumbu ya kutorejea alichokifanya, sio kumtengenezea kidonda. Yaani akitaka kurudia kile kitu aseme baba atanitandika fimbo tatu. Anakumbuka fimbo sio kwa sababu ya maumivu, ni kwa sababu ya kuacha kile anachotakiwa kukifanya alichokosea. Lakini akiwa anakuja akakuona baba akakuchukia kwa sababu ulimtandika fimbo tatu kwa kosa alilokosea, maana yake umeshamtengenezea kidonda cha nafsi yake. Wazazi tunaelewana? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Kuna watu ambao wanapitia changamoto kwenye huduma. Leo ni siku ya uwakili. Kiongozi uko hapa. Lakini wako kina baba ambao hawafiki kanisani kwa sababu nafsi zao zimeugua. Tunao vijana ambao wangeweza kufika hapa lakini nafsi zao zimeugua. Kanisa linapitia changamoto kwenye nguvu ya kiroho, lakini imetengenezwa pia kwenye misingi ya mwili. Nilizungumza waliokuwa kwenye semina nikamwambia kuna ufahamu wa aina tatu. Kuna ufahamu wa mwilini, kuna ufahamu wa nafsini na ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa mwilini ni ule ambao wewe tunazungumza hapa, ile conscious tu, na unagawanyika kwenye makundi yake yale matatu: conscious, subconscious na preconscious.
Hivi tukiwa tunaelewana tunazungumza hivi hapa tuko kwenye conscious. Alafu na ile masijala ambayo inachukua taarifa zote kupitia milango yako ya fahamu, inaingiza taarifa huko. Tunaita subconscious. Huko ndio masijala. Mambo yote ambayo yamewahi kufanyika kwenye maisha yako tangu umezaliwa mpaka unakufa, deliberately au non deliberately, kwa makusudi au kwa bahati mbaya, yote yameingia huko. Ufahamu huo unatumika wakati umelala. Alafu na pre-conscious kama secretary. Huyu ni hana taarifa za kwenye conscious wala hana taarifa za kwenye subconscious. Yuko hapa katikati. Nilitoa mfano nikasema kuna wakati unaimba wimbo kimoyomoyo, alafu unamsikia Nsyani anaimba kwa sauti, sema ah, nilikuwa naimba kimoyomoyo. Ulikuwa unaimbia kwenye pre-conscious. Sio kimoyomoyo, moyo hauimbi. Moyo unafanya kazi nyingine kabisa ya kusukuma damu huko, kufanya damu ambayo yuko non-oxygenated kuwa oxygenated. Ndio kazi kubwa ya moyo. Moyo una kazi ya kufufua umeme wa mwili, na watu wengi hawajui. Mtu anapokufa kitu cha mwisho kinachokufa ni umeme wa moyo. Bwana asifiwe. Tuondoke kwenye taaluma ya udaktari. Unakufa polepole, unakufa unafunga mifumo. Mfumo wako wa mwisho kufa kwenye mwili wako ni mfumo wako wa auditory, mfumo wako wa kusikia. Lakini taarifa ya kwanza kwamba mtu anakufa inatokea kwenye integumentary system, mfumo wako wa ngozi. Unatoa harufu. Seli zinaanza kufa. Ndio maana tunavyozeeka utaona kuna vitu vinaanza kukutokea. Mara ngozi imeona kadoti hivi, zamani hukuwa nacho ulipokuwa kibinti. Ukiona hivyo ujue seli zinakufa. Haya, kumekucha. Mnaogopa kufa? Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na inapotea kwenye kila eneo mpaka kwenye macho. Ulikuwa sasa unaona tu vizuri, saizi mpaka tutumie miwani. Hiki sikuwa nakiona tu hivi. Asizungumzie wale wenye matatizo ya macho tangu watoto. Nazungumzia uwezo wa kuona unapoanza kufanyaje? Kushuka. Na ni neema, maana yake Mungu amekupa muda mwingi wa kuishi. Wala usiogope. Wala usiogope. Kwa seli zinapokufa zinaanza kutoa harufu. Na ndio maana mtu akiwa anaumwa yuko mahututi, harufu huwa inakuwa kali zaidi. Ikiwa kali zaidi kiikolojia, kwenye sayansi ya viumbe hai, bundi huwa wanaweza kunusa harufu ya seli zilizokufa. Kwa hiyo akija akitua pale mlangoni au juu, akaanza kule sema mchawi huyo, mchawi. Sio mchawi, ikolojia ananusa. Kama ambavyo ukimwaga sukari sisimizi wanakuja. Oh. Haleluya, haleluya. Hey, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umebaki unakemea katika jina la Yesu, toka, toka. Na huyu mgonjwa akifariki unaenda kutafuta mtu aliyemloga. Hiki sio kifo cha kawaida, sio cha kimungu kabisa. Sasa bundi alikuja, mbona akikitokea kule hospitali unasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Sasa sisemi kwamba viumbe havitumiwi kwenye ulimwengu wa giza. Nakwambia sayansi ya viumbe hai jinsi ilivyokaa. Ni kama ambavyo tai anaweza kunusa mizoga. Ni kama ambavyo kunguru anapata harufu ya uchafu. Ni kama ambavyo mbwa ananusa harufu ya asili ya mtu. Sio ya perfume, asili. Kila mtu hapa ana harufu yake ambayo haifanani na mtu mwingine yeyote. Ndio maana mimi nikivaa hapa overall, akavaa Nsyani overall hapa, tukaenda kwake kuna mbwa. Mbwa akija kutunusa hivi anajua huyu ni mwenyeji, huyu mgeni. Utasikia ananungunika, anajua muonekano wa nje mnafanana, lakini harufu sio wewe. Hakikisha kwamba mwili wa Kristo unaweza kuwa vile ambavyo Bwana anataka uwe. Sasa kujitolea kwenye eneo la kufanya hatua zako Mungu atembee na wewe, inategemeana umetoa moyo wako namna gani kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Na mnisikilize watu wa Mungu. Kusifu, kila mtu anaweza kusifu, lakini kuabudu sio wote watu wanaweza kuabudu. Kusifu ni kuelezea uzuri wa Mungu na matendo yake. Kwa hiyo unaweza ukatumia historia ya kile ambacho Mungu amekutendea ukamsifu Mungu, lakini kumwabudu inategemea na Mungu amejifunuaje mbele yako.
Ndio maana nawaambia watu wengi, kama Mungu hajawahi kujifunua mbele yako waziwazi, haujawahi kuabudu, huwa unasifu tu. Oh. Usifikiri ile kuimba kwa taratibu, unafikiri mapigo yanaenda kwa muziki taratibu sana ndio unamwabudu Mungu. Tukifika kwenye eneo la kuabudu, kila mtu anamuona Mungu kwa namna yake. Kwenye sifa tunaweza tukajiunga kama kikundi na tukasifu, kwa sababu tunaelezea uzuri wa Mungu, tayari tuna historia ya matendo makuu ambayo Bwana ametutendea. Tunapofika kwenye kuabudu tunamshangaa na kumpenda Mungu kwa jinsi ambavyo amejifunua kwa mmoja mmoja. Ukishindwa kumuona Mungu peke yako, usifikirie unaweza ukaabudu kama kundi, haipo. Kwa inawezekana tuko hapa tuna miaka ya kutosha, lakini hatujawahi kuabudu. Na sio tu kanisa hili, makanisa mengi yanapitia changamoto. Ndio maana ukitaka kukutana na Mungu usishughulikie habari ya dhehebu. Shughulikia habari ya mahusiano yako binafsi na Mungu aliye hai. Yeye ndiye atajua atakupeleka kwenye eneo gani la kuabudu. Kwa hiyo kama Mungu amekuweka kuwa wakili hapa, maana yake ndani ya kanisa hili kuna kazi ambayo unatakiwa uifanye. Kazi hiyo ni ipi? Kama amekupa huduma, kama amekupa karama, hakikisha kwamba hiyo karama na huduma inafanya Mungu ajisikie vizuri kwenye manukato. Akikuona umesimama unasifu na unaabudu, Mungu ajisikie vizuri. Akikuona umepewa idara ya mama, Mungu ajisikie vizuri. Kwa nini? Kuna nafsi ambazo Bwana amezikusudia zinainuka na zinakwenda mbinguni. Nijaribuni muone kama sijafungua madirisha ya mbinguni. Nijaribuni. Wakati naanza semina hapa niliuliza nikasema, mtaa gani ambao hauna duka la dawa pamoja na duka la vipodozi ni upi? Kila mtu akasema mtaani kwangu mimi nafikiri lipo. Na nikauliza katika mitaa hiyo hiyo Wakristo wapo hawapo? Tupo, si ndio? Na nikauliza kwenye hiyo mitaa nani ambaye mtaani kwake kuna duka la Biblia? Yaani nilivyosema hivi unaanza kutafuta kichwani, hivi duka la Biblia liko wapi? Maana hata ikitokea sasa hivi Mungu ameshuka hapa sasa anasema nachukua wote ambao wameshika Biblia mkononi, zile za mwanzoni ziwekeni pembeni. Nataka muwe na Biblia mpya sasa hivi hapa. Safari itakuwa ni Gongo la Mboto, sijui Kariakoo, sijui wapi. Alafu na dakika mbili tu. Tumemisi mbingu wote. Lakini ndio Wakristo, si ndio? Na ambao tunataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unamwabuduje huyu Mungu ambaye huwezi ukamtafuta kwenye maneno yake? Na kuna watu wana Biblia lakini hawajawahi kufika hata Kumbukumbu la Torati. Yeye anashughulikia vipande tu. Mathayo 6, okay. Ufunuo, okay. Lakini kuchukua muda aweze kutoa muda wake kama fungu la 10 kwa ajili ya Bwana haupo. Nisikize niwaambie watu wa Mungu, hii ni siri ambayo ukiifahamu utashangaa Mungu anavyokusaidia kupambanua hatua zako pamoja na yeye. Kwenye kila kitu unachokifanya maishani mwako, Mungu anadai fungu lake la 10 kwenye hiko kitu. Kwenye siku saa 24 ambazo zinatengeneza siku moja, Mungu anadai fungu la 10 la muda wako. Kwenye kipato unachokipata, Mungu anadai fungu la 10 kwenye hiko kipato. Kwenye huduma unayoifanya, Mungu anadai fungu la 10 kwenye hiyo huduma. Maana yake ni kwamba kama umekuja kwa ajili ya kusifu na kuabudu, kama umekuja kwa ajili ya huduma ya kina mama, hakikisha angalia ule muda ambao mmepeana. Muda ni saa moja. Saa moja una dakika ngapi? 60. Maana yake dakika 6 ni za Mungu. Oh, hey. Kwa hiyo kachukue kalkuleta. Chukua saa 24, tafuta 10% ya 24 ni ngapi? Utajua una dakika ngapi ambazo unatakiwa ukae miguuni kwa Mungu bila kuwa umetaka au hujataka. Hiyo ni lazima. Kuna watu kwa sababu tu tuko hai, unafika tu kitandani Mungu bana, unajua nimechoka, wewe nishughulikie unachokiona. Yaani unalala huku umejikombeleza.
Na actually haulali, unapitiwa tu na usingizi. Watu wengi hapa hawalali, wanapitiwa na usingizi. Kulala maana yake ni kufunga mifumo ya ufahamu kwa hiari yako ili upumzike. Kupitiwa na usingizi ni ile wakati brain inaendelea kuprocess vitu, alafu usingizi unakuja unakuchukua. Na ndio maana wengi huwa wanaamka wamechoka. Unaamka na kiu ya maji unayo. Why? Pattern neurons za ubongo zilikuwa zinaendelea kufanya kazi kama kawaida. Auditory system, mfumo wako wa kusikia pamoja na kuhisi, ulikuwa unaendelea kufanya kazi. Mwingine alikuwa anaandika message, ana chat. Imefika kipindi anaandika mafuta lita 3, ikaishia pale. Hajaweka nukta wala kutuma, mkono unashuka chini pap. Usingizi umemchukua. Ujue ndani ya brain yako process ya kuandika ilikuwa inaendelea. Na ndio maana ukiamka mara ya kwanza pap, kinachokuja ni kwamba umeshika simu. Ukumbuke kitu kingine chochote ni kwamba umeshika simu. Why? Process ya ubongo iliishia ilipo usingizi ulipokuja ilikuwa imekwamia kupa taarifa kwamba kuna kitu unakifanya. Na wengine ukuta ameweka muziki laini. Sasa ngoja niweke hapa kama wimbo wa kuabudu angalau nijipumzishe. Tunakuabudu Yesu, Yesu, tunakuabudu Yesu, Yesu. Akichukuliwa na usingizi anajikuta anaimba ndotoni. Anafikiri anaota, kumbe anasikiza kiukweli. Sasa heri mtu huyo ambaye alikuwa anasikiliza wimbo wa kuabudu, kwa sababu usingizi ni lango la kutumika kwenye ulimwengu wa nuru au ulimwengu wa giza. Kuna watu jinsi ambavyo nafsi yako inalala. Sasa ambao mmekosa semina kuanzia mwanzo, mtatusamee. Nilikuwa nazungumzia ufahamu wa nafsi. Nafsi sio mwilini, sio mwili, na nafsi sio roho, ila nafsi ina nguvu ya kusensi vitu vya roho. Mtu anapokufa roho humrudia aliyeiumba. Kitabu cha Mhubiri kimezungumza hivyo. Na ndio maana material ya roho shetani mwenyewe hajawahi kuijua. Shetani angeijua material ya roho, angeijua, kwa sababu yeye kazi yake kubwa ni kutaka kutuangamiza. Angeijua, angetega mitego yote aangamize mtu mmoja, roho ya mtu mmoja baada ya mwingine. Anachofanya, anatengeneza nguvu ya ushawishi wa kukamata nafsi kuanzia kwenye mfumo wa fikra, ili roho yako ikose mawasiliano na Mungu aliye hai. Mungu ni roho na muabudu anapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mwili wako, ufahamu wa mwili wako hauwezi kusikia lugha ya rohoni. Ufahamu wa nafsi yako hausikii lugha ya moyoni, ya rohoni moja kwa moja. Ni roho yako peke yake ndio inaweza kumsikia Mungu aliye hai moja kwa moja. Na ndio maana inawapa watu shida, anataka aombe vitu vya rohoni lakini anatumia ufahamu wa mwilini. Ujue unafanya literature tu. Yaani kwa sababu unajua kupangilia maneno katika maombi. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako, nimekuja na kutukuza, ninakuinua. Unajua Bwana kabisa niko mahali hapa. Umesema tu hapo wawili watatu na wewe uko katikati yetu. Unapanga maneno, unafikiria unaomba uko rohoni, haupo. Ndio maana unaomba wiki ya kwanza, unaomba wiki ya pili, unakata tamaa ya kuendelea na maombi kwa sababu unaomba huoni vitu vikitokea. Why? Unatumia ufahamu wa mwilini. Mwingine anahamisha na kwenda kwenye hisia. Niliwaambia hata waimbaji hapa. Anasimama mtu anaimba haleluya. Haleluya ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe ni nini? Bwana Yesu, Yesu ni nani? Biblia imeweka wazi, tumepewa jina lipitayo majina yote, nalo ni jina la nani? La Yesu. Yesu inatamkwa hivyo hivyo Yesu. Yese, Yese ni nani? Kina Yese wako wengi huko. Haleluya. Hey. Haleluya ni neno ambalo limebeba maneno yote ya sifa, limewekwa kwenye neno moja, limetamkwa haleluya. Maana yake unaposema haleluya, mbingu zinastuka huko juu, nani ambaye anatamka hizi sifa? Why? Mungu anaketi katika sifa. Na ndio kitu ambacho Mungu anapenda kuliko kitu kingine chochote. Na ndio nafsi ya kwanza ya Baba inataka kuabudiwa na ndani yake isifiwe. Ya pili imebeba mamlaka. Ya tatu imebeba ushirika. Kwa hiyo Usifikirie wakati wote ambapo unakwenda mbele za Mungu kuomba, unaomba katika mtiririko ulio sahihi. Ndio maana Biblia inasema kuna watu hamjui namna ya kuomba. Bwana ametuachia, ametupa msaidizi Roho Mtakatifu ambaye anatuombea na kuugua kusiko tamkika. Kwa nini Roho Mtakatifu anatuombea na kuugua kusiko tamkika? Kwa sababu hatujui namna ya kuomba. Why hatujui namna ya kuomba? Ni kwa sababu tunachanganya ufahamu wa aina tatu: ufahamu wa mwilini, ufahamu wa nafsini na ufahamu wa rohoni. Tunafikiria ufahamu wa mwilini unaweza ukatusaidia kuqualify kupata mambo ya rohoni, haviendi. So ni Wakristo tunaofikiria tunaujua Ukristo kwa nadharia ya mfumo wa ufahamu wa kawaida. Kwenye nafsi kuna utashi, kuna maamuzi na kuna hisia. Kwenye nafsi kuna haya mambo matatu. Maamuzi yamewekwa ili kukusaidia we kuamua kwenda kwenye ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo ukibakia kwenye nguvu ya nafsi, ufahamu wa nafsi, uwe na uhakika ufahamu wa nafsi utakufanya uwe na hisia, ukaifikiria hisia ndiyo roho. Ndio maana wengi wanajisisimua, wanafikiri ni Roho Mtakatifu. Hey, Baba, uko tu kwenye nafsi. Ukienda kwenye roho hautokumbuka nani yuko hapa kakuzunguka. Ukienda kwenye roho hautojua kwamba fulani anakusikiliza. Yaani watu wamenyamaza, wewe haujui kama kuna watu wamenyamaza. Unasikia bubujiko linaendelea ndani yako, wala haujali ninapiga kelele au namsikia mtu simsikii mtu. Wewe umejiunganisha na mbingu za Mungu aliye hai, imeconnect roho yako na roho ya Mungu aliye hai. Lakini ukiona unasisimka tu kwa sababu unakumbuka uliwahi kuumizwa, uko tu kwenye nafsi, haujaenda rohoni. Watu wanajua saa hizi huyu mtu wa Mungu tayari ameshazama rohoni, kumbe anakumbuka machungu, anakumbuka msiba. Malaika wamekaa wanasubiria, wasema huyu si aingie tu hapa tuweze kumsaidia, si atoe tu kwenye ufahamu wa nafsi aende kwenye ufahamu wa roho tuweze kumsaidia. Unakuta umekwamia hapo, unajitikisa. Ukitoka ibada sema nilikuwa ibadani. Na ukitaka kujua kwamba ulikuwa nafsini au ulikuwa mwilini, haujawahi kwenda rohoni, ukimaliza ukitoka kwenye mlango wa kanisa hapa, pap, kila kitu kimefutika, unaanza kuwaza mambo yako. Hakutokuwa na mtiririko wa mwendelezo juu ya maelekezo ya kimbingu kwenye mfumo wa rohoni. Yaani hapa tunapata neema ya kusikia hiki kitu. Unasikia kama vile kuna kitu unaongezewa. Alafu ukitoka mlangoni unakuta kama vile vimefutika vyote. Ukiona hivyo mwambie Mungu, sikiliza Mungu. Mimi hapa najijua niko mwilini, niko nafsini, nataka kwenda rohoni. Na sifanyi kitu kingine chochote, mimi hapa nifanye unavyojisikia. Na wengi wamejihisisha wakifikiri kwamba wamekwenda rohoni. Kwa hiyo anapambanua hatua zake na Mungu kwenye mfumo wa ufahamu wa kawaida na ufahamu wa nafsi, akifikiri kwamba amemjua Mungu katika roho. Ukishamjua Mungu katika ufahamu wa rohoni, utagundua kadiri unavyomjua ndivyo ambavyo humjui. Yaani kila ambacho umejifunza leo, kesho ukija tena ukisoma pale pale, kuna mafunuo mapya yanatokeza. Bwana, mimi mbona hiki nimekisoma jana tu, hapa mbona sikuelewa? Mimi wakati nasoma kitabu cha Mwanzo, mwanzoni kabisa wakati Adamu amepelekwa kwenye bustani, sikujua kama kulikuwa kuna bustani mbili. Nikisema hivi kuna watu wanashangaa tena. Kuna bustani ambayo Adamu alipelekwa akaenda kupumzika. Alafu kuna bustani ambayo ilikuwa ndio ina miti ya mti wa ile tunda. Biblia inazungumza, anasema Bwana akamtoa Adamu kwenye bustani akampeleka kwenye bustani ile ya mti wa uzima. Soma Biblia yako. Yale matawi ya mti yalipokuwa yanatiririka, kuna tawi lilikuwa linaenda kutiririsha maji kwenye bustani ambayo Adamu alipandwa. Alafu kuna bustani ambayo Adamu alipopandwa, alipotolewa pale alipelekwa, ndipo tunda alikwenda kuliwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna bustani ya mapumziko na bustani ya msosi. Ukisoma Biblia utagundua Ili pakavu papatikane, ndio palisababisha bahari iweze kuonekana. Kumbe kusudi la Mungu kwenye kuyakusanya maji lilikuwa ni kwa sababu ya kupata pakavu. Baada ya pakavu kupatikana kama priority, ndipo ambapo Biblia inazungumza habari ya kuita makusanyiko ya maji yakawa bahari. Kwa hiyo bahari ni matokeo ya kutafutwa kwa nchi kavu. Kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 3 mstari wa 2. Uliyesikia leo habari ya uwakili, Yusufu amepewa nafasi ya kuwa wakili. Ameenda kutunza mali za Misri, zikaanza kujizaa kiasi ambacho Misri akaona kwamba kuna faida ya kuwa na mtu wa namna hii. Tafsiri yake ni kwamba yeyote ambaye ameitwa kuwa wakili, sifa yake ya kwanza ni kuwa mwaminifu. Sifa ya kwanza ya wakili ni kuwa mwaminifu. Mwaminifu kwenye kitu gani? Mwaminifu kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Tunajuaje kama wewe ni mwaminifu? Tunapima kwenye consistency ya utendaji, kwenye mwendelezo wa kiutendaji. Kuna vitu tunaviita boom ideas na feelings. Boom ideas na feelings ni kile kitendo ambacho tukisema tunakusanyika hapa, jamani tukusanyike kwa ajili ya jambo fulani, tunakuja wengi. Siku ya kwanza bam, tuko wengi, tunaandikishana majina. Siku ya pili unakuja wanne. Siku ya tatu na wanne wanaulizana, uko wapi, unaenda au uendi? Siku ya tano mpaka na kiongozi mwenyewe anasema, watu wenyewe hawaji na mimi siendi. Kwa hiyo inabakia milango na maeneo. Boom idea, boom feelings zinatokea mpaka kwenye biashara mnazozifanya. Umefungua restaurant yako, mama ntilio umefungua pale. Siku ya kwanza umepika chakula chako, umeweka nazi vizuri. Wateja wamekuja wanafurahia. Akila hapo bwana kuna nazi imekolea. Tui limeitika kweli kweli, watu wanasifiana. Unaomba na nyongeza ya pilipili, nyongeza ka pilipili kidogo bwana. Siku ya pili unapunguza tui la nazi, umeshaanza kuzoea kazi. Wateja si wamekuja? Siku ya kwanza watu walikuwa wanakula, chakula kimeisha, wanajiuliza hivi nimemaliza au bado? Mbona kimeisha haraka sana? Siku ya pili anaomba chakula ni kile kile, mbona kama vile napata shida kukimaliza? Kumbe tui limefanyaje? Limepunguzwa. Wiki inayokuja unatuwekea bokoboko, umetuzoea. Usizoee ofisi yako. Bwana hataki uzoee ofisi ambayo amekuwekea ndani yako. Nafsi yako, moyo wako na roho yako ni madhabahu ambayo yeye anataka aione na zaa matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Umezoea tu, yaani unazoea kawaida tu. Kesho kutwa wamekata mguu kuja kula chakula. Unaandika ombi, unaenda kwa mchungaji. Mchungaji, biashara yangu imeanguka. Imeanguka, umeangusha wewe kwa kuondoa matui ya nazi. Ulikuwa ukichambua mchele alafu unaupembua ndio unaenda kupika. Sasa hivi unaweka tu buba ili mafuta yakolee. Mtu anaweka kijiko cha kwanza anakutana na jiwe kata. Hey. Na mawe ya kwenye mchele yanafananaga na mchele. Jiwe jeupe, mchele mweupe. Kwa bila kupembua hauwezi. Okay, basi hata pepeta hizo chuya zitoke. Ulikuwa unaamka saa 10 kwa ajili ya maandalizi. Sasa hivi umezoea biashara unaamka saa 11, ndio maana hata kupepeta mchele huwezi. Umepata kazi siku ya kwanza, baba umeenda kazini ofisini, umechomekea, umejitwanga na perfume kidogo. Bosi anakuona, hey, I say, hapa tumeajiri hapa. Unapita tu anaona kabisa, hey, huyu I say, huyu mfanya kazi. Mapema. Mlinzi anafungua geti, anajua anamfungulia bosi, kumbe kakufungulia wewe. Una sign, unafanyaje? Unaingia. Ukishasoma structure ya ofisi, shughuli inaanza.
Siku za mwanzo kazi za jana za kesho unazipunguza siku hiyo hiyo. Kesho unakuwa na viporo vichache, unaenda kwa ajili ya kufanya kazi zako ukiwa hauna pressure. Ukishazoea ofisi, muda wa kula unaongezeka. Ulikuwa unakula dakika 30, sasa hivi mnakula, mnakunywa juice kwanza, unaweka na mguu hivi, unachukua na toothpick, lazima kwanza uchokonoe kidogo. Saa 2 haujarudi ofisini. Tenda zimeingia. Watu wanakusubiria. Kwa nafasi ya kwetu sisi kama madaktari, ukuta mtu amekaa hapo, anapata shida, wewe umekaa tu unapiga chai yako na chapati mbili saa 2. Kwa maana kila chapati moja saa hii. Walikuwa wanakuja wanafanyaje? Wanaondoka. Bosi anamwambia, sasa jamani, naona kama vile mapato yanayoingia ni madogo kuliko ninachokilipa. Naanza kwanza kukata posho. Unaanza kutetemeka. Shetani huyu ameshaingia hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika hao ambao wanakatwa posho, mimi nisiwepo. Usiwepo vipi? Umeshindwa kuwa wakili mwaminifu. Kupewa nafasi kwenye ofisi ya mtu maana yake ni kwamba amechukua dhamana ya kukuthamini thamani alichokiwekeza kitembee kwenye mikono yako. Ukishindwa kukipeleka kwenye hatua nyingine, maana yake ni kwamba Bwana atakunyang'anya. Yule aliye nacho anaongezewa, na wewe ambao umekuwa nacho kidogo unanyang'anywa na ulicho nacho. Biblia imeweka wazi, inasema hivyo. Kumbe kwenye kikao cha management watu wameenda wamekaa, sema jamani, naomba daftari la mahudhurio. Signing in na signing out ikoje? Wanaangalia, huyu siku ya kwanza, hii wiki ya kwanza aliwahi, okay. Hii saa 2, saa 2:30 hapa hakuja. Hapa alikuja saa 4, akaondoka saa 7. Hapa alikuja saa 8:05, akaondoka saa 8:10. Kwa hiyo alikuwa ofisini dakika 5, okay. Watu haujajua management imekaa. Wanaangalia mwingine, okay, huyu nani? Huyu Yohana Okay. Saa ngapi? Yohana hajawahi kuchelewa kazini bwana. Muda anaotoka alifanya kazi mpaka saa 12. Sasa sikilizeni jamani, afadhali tuwe na huyu ambaye anafanya kazi kwa bidii kuliko kuwa huyu ambaye anakuja dakika 5 anaondoka. Kwa hiyo inapita barua, wewe unaenda kupumzika. Alafu ile posho ambayo ulitakiwa uongezee wewe anapewa Yohana. Aliye nacho anaongezewa. Wewe ambaye umekaa ukizalishi unanyang'anywa na ulichokuwa nacho. Hakuna operation yoyote kwenye system inayooperate nje ya utaratibu ambao Mungu aliuweka, haipo. Ukiona kuna vitu haviendi sawa, rudi nyuma kwenye ulimwengu wa roho, nenda kwenye ufahamu wako wa kiroho, pambanua hatua zako. Mimi nimewekwa hapa kama wakili, uaminifu wangu umekuwa kiasi gani kwenye mazingira ya kawaida, kwenye mazingira ya kanisa? Ukigundua kuna sehemu ambapo haiko sawa, rekebisha upesi, ili Bwana aruhusu madirisha ya mbinguni yakufungukie. Nje ya hapo utamlaumu sana Mungu. Na asikudanganye, ukianza kunungunika unazeeka kwa spidi. Kwa sababu stress zinakuwa ni sehemu ya kutafuna kinga mwili wako. Watu wengi hawajui. Okay, kwenye taaluma ya afya kuna kitu tunakiita psychobiological structure. Psychobiological structure ni mwingiliano kati ya mfumo wako wa fiziolojia, mfumo wako wa maumbile na mfumo wako wa saikolojia. Kuna athari unaweza ukazipata kwenye mfumo wako wa kawaida wa kimaumbile kwa sababu ya changamoto za kisaikolojia. Kwa mfano, heart extension, ile cardiac system, mfumo wako wa moyo unaweza ukatanuka kwa sababu ya stress. Ukikaa na stress muda mrefu, moyo unafanyaje? Unatanuka. Na unapata pia blood pressure kwa sababu ya stress. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona kuna changamoto zinatokea, unaweza kusema kwamba mimi kichwa kina unazeeka kweli kweli, kwa sababu stress inaondoa, inaenda kushindana na kinga mwili yako. Mara umepigwa na hiki kiugonjwa, umepigwa na hiki. Why? Muda wote wewe ni mtu tu wa kufikiria.
Unaguswa mguuni, unamwambia mwenzio achia kichwa changu. Huku umeguswa mguuni, kichwa huku hakipo. Na msione, yani kila mtu anapitia hizo changamoto. Ukitaka panda daladala ndo utaelewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo umewekwa kuwa wakili. Uwakili wako unautumiaje ndani ya kanisa na kwenye maisha yako ya kawaida? Ndio utakufanya wewe ujue unapambanuaje hatua zako na Mungu aliye hai. Mungu alikuwa anataka kutesti kiwango cha imani ya mwanadamu, kujua kama unaamini vinavyokuzunguka ndio vinakufanya uwepo au aliyekufanya uwepo ndio anakufanya uwepo. Yaani kuna watu kwa sababu wapo wanasahau mpaka aliyewafanya kuwa awepo yupo. Yaani kwa sababu unaamka asubuhi, jioni unalala, unakula, unafanyaje? Vyote unafanya, unasahau kama Mungu yupo. Alafu nafasi yake umeichukua, umempa kidogo tu, na unampa kwa sababu ya hofu. Yaani unaogopa wachawi, unaogopa majini, unaogopa waganga, unaogopa kufa, ndio Mungu unamshirikisha. Hakuna watu wa Kristo huwa wanaomba kweli kweli akiwa na mgonjwa hospitali. Akifika pale kitandani tu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako na iwe juu ya mtoto wangu. Kikija chakula cha mgonjwa, Baba anaachilia uponyaji ndani ya hiki chakula, ili atakapotumia hiki chakula mwili wake ukapate uponyaji na afya na kila kitu. Akipona, tutaomba wakati wa kulala, na inategemeana na uchovu utakaokuwa nao. Kama tumechoka sana, umeingia chumbani watoa tu kauli, huko mnako kwenda wanangu, mkipumzika msiache kuomba, eh? Hiyo ni kauli ya jemedari aliyechoka. Yaani sio tena mkae kama familia muombe, a. Msisahau kuomba, kwa sababu unaogopa wajibu wako utakuwa hujautimiza. Kwa hiyo ili umege uonekane kama kuna kitu umekifanya hivi, unaagiza maagizo ya mbalimbali. Kesho na majukumu mengi, mnapoenda kulala muombe. Kumbe wewe ndio umechoka, sio wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa kwenye kitabu cha Wakolosai, agizo la pili ambalo tunapewa kama mawakili, maana yake ni kwamba pamoja na kazi unatakiwa kuifanya kwa uaminifu, Mungu anasubiria hiyo kazi yako ya uaminifu ifanye kazi ya kulitangaza neno la Mungu aliye hai, sio kitu kingine. Unatangazaje neno la Mungu aliye hai? Tutawatambua kwa matendo yao. Matunda unayoweza kuyatoa kwa sababu ya kile ambacho unakitoa. Sikiliza, tulisema hapa Mungu anachunguza mioyo na anaangalia pia unachokitamka. Ndio maana Biblia inasema Mungu anajibu kabla hujafanyaje? Hujasema. Anaangalia kitu gani cha kwanza? Uhusiano kati ya unachokisema na kilichomo ndani ya moyo wako vinafanana. Unawezaje kusema mdomoni alafu iko kitu kaa pia kinatendeka ndani ya nafsi yako? Ikiwa ndani ya nafsi yako unawaza kile unachosema, maana yake tutaona unachokitenda. Kwenye masomo ya ufahamu wa binadamu tunasema mtu akiwa anatenda kinyume na kile anachokiprocess kwenye kichwa chake atakuwa na mental retardation, anamtindio ubongo. Wewe ni wakili. Mungu anasubiria kuone wewe umetengeneza chumvi, chumvi ya amani, sio chumvi ya kutengeneza mafarakano. Kazi ya kuprovoke kila kitu ni kazi ya ibilisi. Shetani ndio huwa, unajua shetani hawezi kusoma mawazo yako. Mnafahamu kwa kitu? Hey. Shetani huwa hajui unachokiwaza, anachofanya anachokoza mazingira yanayokuzunguka ili ajue unawaza nini kwa wewe kukisema. Ati mmeambiwa msiale matunda ya huu mti. Mungu anajua mkiala mtafunguliwa macho yenu. Ndio maana shetani anapata shida sana watu wa kimya. Atakutengenezea mazingira watu waje wakuchokonoe chokonoe ili mradi asikie unawaza nini. Akijua unawaza nini utakachokisema, anajua kwenye ufahamu wako kuna kitu gani. Biblia imezungumza habari ya ufahamu wenu Upate nuru. Why upate nuru? Kwa sababu anajua kilichotamkwa na wewe, shetani akikidaka, anajua unawaza nini kwenye kichwa chako. Kwa hiyo anaenda kutengeneza bumps ambazo ni ngumu kwenye kiwango cha uwezo wa kufikira zako ulizonazo kwa sasa. Ndiyo maana mkiwa mnaomba Mungu atuepushie majaribu, usiombe kiwango cha ufahamu wako ndio kikuvushe kwenye majaribu. Ukitaka kuvuka majaribu, mwambie Roho Mtakatifu, mimi naomba wewe ndio upigane na jaribu lililo mbele yangu, sababu wewe unaweza ukaona zaidi yangu mimi kile ambacho shetani ananiwazia. Somea Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 17.
Amen.
Usome taratibu tu.
Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu.
Nikiitenda kazi hii, kazi ipi hiyo? Ya uaminifu ambao Bwana amenipatia ya uwakili. Kwa uaminifu tayari nina thawabu. Yaani hiyo ni kwa hiari yangu mimi mwenyewe, kwamba mimi Geoffrey Mwamnyanyi ninatoka na kwenda kufanya kazi sehemu fulani. Hii kazi ambayo Bwana amenipatia ndani yangu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hiari tu, maana yake hapo umeishurutisha ufahamu wa nafsi uende ukafanye kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka nimewambia nafsi na ufahamu, si ndio? Ndio maana mtu anapokufa, kama amekufa nje ya muda ambao Bwana alimtaka aweze kufa, nafsi huwa inatapatapa duniani kwa kuwa inaamini kwamba muda wake wa kumaliza kazi bado hujafika. Ndio wengine anakuambia ametokea bibi usingizini, ametokea, ni nafsi.
Sio.
Kwa hiyo ukiitenda kwa hiari yako kazi ambayo Bwana amekupatia kwa ajili ya utukufu wa jina lake, tayari una thawabu. Ehe.
Ila ikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili.
Lakini ikiwa si kwa hiari yangu, maana yake ni kwamba ikishakuwa imekuwa mzigo, yani huna tena option ya kukataa. Kuna wale watu ambao Bwana akishaweka mzigo ndani yake, hata ndani hawezi kutoka. Umeitwa kwa ajili ya kuombea watu, wewe ni mtu wa maombi, unajikuta ukitaka kutoka sebuleni kuangalia mpira haiwezekani. Unasikia machozi yanabubujika ndani, unarudi kwenda kuomba. Tunaelewana? Tunaelewana? Ulimwengu wa giza unaanza kupata shida na kukuona. Ndiyo maana kuna renki ukifika kwenye ulimwengu wa roho, shetani hakugusi kirahisi. Unasema renki gani? Ni ile ambayo Roho alimpandisha Yesu nyikani, Ibilisi akaenda akamjaribu Yesu. Kiwango cha mawazo na mtazamo wa shetani juu ya ufalme wa Mungu kiliishia pale ambapo alipotumika kukaa na kutupwa chini. Alipotamani kufanana na Mungu aliye hai na kukitamani kiti cha enzi, hakuwahi kujua kiti cha enzi huko juu kikoje. Aliishia pale kwenye sifa ya daraja ambayo alikuwa nalo, akiwa yeye ndio mwili wake unatoa sifa. Kwa hiyo alipokuwa anamwambia Yesu kwamba nisujudie, alipomwonyesha hizi milki za dunia, yeye alikuwa anajua zile milki za dunia ndio ufalme na kila kitu ambacho Yesu akitazama atakitamani. Kumbe alipotoka Yesu kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, ni zaidi ya milki za dunia ambazo alikuwa anamuonyesha. Wakili kwenye ulimwengu wa roho, lazima ujijue renki yako ni ipi. Bwana amekuwekea kitu ndani yako. Je, kama ameweka kitu ndani yako, renki yako ni kukomandi kwenye kiwango kipi? Kama kiwango chako bado ni kiwango cha uluteni kanali, nenda ufikie ukanali. Toka hapo nenda kwenye ubrigedia, nenda kwenye umeja jenerali, nenda uwe jenerali hapo juu, ili Bwana ajivunie kwamba sasa namuamini huyu, kwa sababu hata ikija vita ya namna gani, najua kutumia hizi silaha ambazo nimemwekea. Tusimame. Tunainama, tunainuka, Mungu ni mmoja tu. Tunainama, tunainama, tunainuka, Mungu ni mmoja. Tunainama, tunainama, tunainuka, Mungu ni mmoja tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele, we ambaye majira na nyakati hizi ulizichagua mimi kuwepo, Bwana ukaweka na majukumu ndani yangu kama wakili, ili nithibitishe uaminifu wangu, e Bwana, kwenye kile ambacho Bwana umeweka ndani yangu, ili wewe Bwana ujivunie ya kwamba unaye wakili mwaminifu ambaye atakuwa ni mwaminifu, lakini vile vile atalitenda na kulisema na kulifanya neno lako sawa sawa na uradhi wa moyo wako kwa maagizo Yako ambayo Bwana umeweka ndani yangu. Ninaomba toba e Bwana kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, kwa wakati wowote, kwa jambo lolote, kwa neno lolote, kwa kitu chochote Bwana, katika namna ya kukutolea, iwe ni kwa kutoa moyo wangu, iwe kwa kutoa Bwana matirio yangu, iwe ni kwa kutoa muda wangu, mahali ambapo Bwana nilishindwa kutoa fungu la kumi la uhai wangu, fungu la kumi la maombi yangu, fungu la kumi Bwana la muda wangu, fungu la kumi la kipato changu, fungu la kumi e Bwana la watoto wangu, fungu la kumi la shamba langu, fungu la kumi la biashara yangu, fungu la kumi la kazi yangu, fungu la kumi la nyumba yangu, fungu la kumi la chochote ambacho Bwana umekiweka ndani yangu na ukaruhusu kipite kwenye mikono na maisha yangu. Ninaomba toba e Bwana. Ninaomba ukumbuke rehema yako katikati ya ghadhabu. Ninaomba ukumbuke e Bwana, maana yamkini e Bwana malango ya mbinguni hayajafunguliwa, maana yamkini e Bwana madirisha ya mbinguni hayajafunguliwa, kwa sababu sijawa wakili mwaminifu, sijawa wakili mwaminifu kwenye kanisa ambalo Bwana umeruhusu niwepo, sijawa wakili mwaminifu kwenye huduma ambayo umenipatia. Ninaomba toba e Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaomba toba e Bwana. Ninaomba toba e Bwana. Ninaomba toba e Bwana. Ninaomba toba e Bwana. Ninaomba toba e Bwana, hata kwa kutotii maagizo ya malango uliyoweka kwenye kanisa, wakiwemo wachungaji, wakiwemo viongozi. E Bwana, ninaomba e Bwana toba. Ninaomba toba e Bwana kwa kutokutii mamlaka ambayo umeiweka. Maana umesema e Bwana, kila mamlaka umeiweka kutoka mbinguni. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Na roho zote za upinzani zinazowasonga e Bwana, ili wasio wa mawakili waaminifu, ninasimama kinyume nazo katika jina la Yesu Kristo, kuanzia kwenye sekunde, dakika, saa, majira, wiki, mwezi na kila wakati wa mwaka huu e Bwana, ninaomba uaminifu wako ukasimame nao. Yeyote anayekuja kwao e Bwana kwa njia moja kwa ajili ya kusimama kinyume na uwakili ulioweka ndani yao, akatawanyishwe kwa njia saba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu awabariki sana.